Nguvu Yani hakuwa sawa.
Zinasumbua.
Sasa tukajua ni uchovu tu wa kawaida wa chemo, then tukaja kama ametimiza zile siku zake ambazo anatakiwa kupiga na dose. Sasa kuja hapa kama utaratibu ulivyo, lazima mchukue vipimo vyake ili kujiridhisha kwamba kila kitu kiko sawa ili aweze kunani. Sasa walivyochukua ndo akakuta kuna infection kwenye damu, bacterial infection, na changamoto mbili tatu ambazo akasema lazima kwanza tu Ya madaktari wake wamsimamia.
Wamuweke.
Kwa hiyo madaktari wake hawakuona. Yeah. Kwa hiyo ndio wakasema Vijana
Vijana wetu. Marhaba, salamu. Marhaba.
Ya, kwa wakasema kwamba ni muhimu kwanza tu deal na hii changamoto Tukishamaliza kudeal nayo ndio tutaendelea na
Ya infection. Lakini anakula vizuri.
Tuko na boyfriend wa mama.
Wewe ndio boyfriend wetu? Mimi na dadangu hapa.
Mimi boyfriend wake.
Wake yeye. Mimi sina. Unanikataa kabisa.
Hadharani.
Ndio.
Naam, mama karibu.
Asante.
Nashukuru umekuja. Najua shughuli zako ni nyingi. Lakini kwa upendo wako kwa kina mama kwanza mmeamua kuja kumuona mama yetu.
Kumuona.
Bila shaka kwa heshima ya binti yenu. Lakini tunafurahi kwamba mmekuja.
Nashukuru.
Asante sana.
Asante.
Wala.
Haya, asante.
Yeah, kwa hiyo umemwona, maana huwa anakupenda sana. Kwenye sala huwa akiwa anasali lazima akutaje.
Tuko pamoja.
Tupo, tumejitahidi.
Nadhani amekuona.
Mungu atakuponyesha tu, vijana wapo, dawa zipo. Leo umeniona rafiki yako. Kwa hiyo itakuwa tiba pia. Mungu atakusaidia.
Nashukuru. Na Mheshimiwa Rais, moja, hospitali zako siku hizi wagonjwa wetu ambao wanaanza India wameanzisha ushirikiano na hospitali zetu.